Karibu tena kupitia HB TV. Bana, leo tumeamua kufunga safari moja kwa moja kutoka maofisini kwetu mpaka kwenye duka moja la kijanja ambalo linapatikana Mbezi Mwisho. Bana, hii ni BK Bei Kitonga. Bei Kitonga, unachaje kuja? Tuko na Mnyamwezi ambaye ameamua kuwapa raha wakazi wa Mbezi Mwisho, au sio, kwa kufungulia moja kati ya duka la kijanja ambao watakuwa wanapata vitu special special bure kabisa, sio pesa nyingi. Brother, vipi?
Poa poa poa, ni kama kawaida.
Shwari. Hongera kwanza.
Asante sana.
Bana, idea ya kufungua duka kama hili mzee wangu imetoka wapi?
Idea ya kufungua duka kama hili nilikuwa nayo muda mrefu, lakini najua tena uchumi unavyokuwa inakuwa mambo hayajakaa sawa, lakini unatamani kitu kukifanya. Kwa hiyo idea hii tulianza zamani, tangu zamani tumeanza kama machinga. Tumeanza kama machinga, mwishoni kwenye meza nini tunapanga nguo. Baada ya hapo tukaamua kutengeneza banda, nikatengeneza banda, tukawa na banda mpaka sasa hivi tumefikia hapa. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa wajasiriamali wenye vitambulisho vya machinga.
Bana, kwanza nikupe hongera mara ya pili. Wakati tunafika dukani hapa Bei Kitonga tulikuwa tunajua labda mwenye duka ni bonge moja la boss, labda mtu mwenye umri ambao umeenda sana, labda maybe mtu anayefanya kazi serikalini, kwa aina ya duka ambao jinsi ilivyo, muonekano wake, vitu vizuri, lakini bei ikiwa poa. Unahisi ni kitu gani cha tofauti ambacho kilikusukuma wewe kuweka bei slope sana tofauti na maduka mengine?
Najua nilichokuja kugundua, mimi Mbezi hapa nipo muda mrefu, lakini maduka mengi hayana kazi, alafu bei wanaweka juu, ikiwa mizigo wanachukua hapa hapa, sio, naelewa. Lakini mimi nikasema kwa nini iwe hivi? Kwa nini watu waende sehemu fulani wakati tuna uwezo wa kufanya kitu fulani kwa kiasi kidogo ukawaburudisha, kwa hela ndogo unayopata ukawaburudisha watu wakapendeza na wakashine. Ndio maana tumekuja na Bei Kitonga, Unyamwezi kama unavyoona, duka kama unavyoliona, kazi za kwenda, nguo nzuri, nguo zenye quality. Wewe mwenyewe nadhani umeona, umeona eh? Ndio kama hivyo.
Bana, moja kati ya kitu ambacho kimenishtua wakati nafika, nimekutana na jezi pale za Yanga na Simba. This time around tunajua kabisa yani unyamwezi wote huwezi kuacha Simba na Yanga. Bana, idea kwanza kufanya biashara kwanza nguo kama hizi, lakini pia kuuza jezi, tuna kibali kwanza.
Tuna kibali. Sisi tunauza jezi original hapa.
OG kabisa kutoka GSM na kutoka Msimbazi.
Yani OG hapa hakuna copy. Yani ukija hapa wewe unapata jezi yako OG kwa bei elekezi ya timu zenyewe walizoweka.
Bana, maduka mengi ukienda ni ujanja ujanja. Mnyamwezi kaamua kuweka zake jezi pale za Simba na Yanga kuonesha ni jinsi gani ambavyo yuko perfect, au sio? Hakuna ujanja ujanja, kibali kipo, ni wewe tu kutimba Mbezi Mwisho na kuchukua kitu ambacho kiko size yako kinakufaa wewe. Mzee, this time kumekuwa na competition sana. Tunaona juzi Vunja Bei ametoka kuchukua tuzo ya kama mfanyabiashara bora wa duka za nguo. Plani zetu ziko vipi? Na sisi kuja kuchukua tuzo international, kuja kufunika maduka yote yaliyoko Tanzania na yenye majina.
Plani zipo kubwa sana. Plani zipo kubwa sana. Sisi unajua bado umri wetu mdogo, bado wadogo, tuna ndoto za kuwa watu wakubwa, kuwa na maisha fulani. Kwa sisi tuna plani kubwa na biashara sisi ndio tunategemea. Shule nyingine ilitoka kushoto kidogo. Kwa hiyo lazima tupambane kwenye biashara ili iweze kutuokoa. Kwa sisi tuna plani kubwa. Bei Kitonga itafika mbali zaidi. Yani sisi, yani mimi unavyoniona hivi nina miaka miwili tu ndani ya biashara, lakini imekuwa hivi. Kwa hiyo ni jinsi gani tuna serious katika biashara. Kwa hiyo plani zipo mbali zaidi kufika zaidi walipofika hao, kwa sababu ukiangalia kwa majina yaliyokuwepo na bidhaa walizokuwa nazo, majina makubwa lakini kawaida, sio, unaelewa? Kwa sisi tunataka tufanye kitu quality, low price, good quality lakini low price. Hiyo ndo plani yetu tuliokuwa nayo, sio unakuwa quality low price low. Tunataka good price low price.
Bana, mtu akisikia Bei Kitonga ni jina zuri sana. Nikupongeze kwanza kama umecreate mwenyewe, lakini pia kama ni idea ambayo alikupa mtu, pia nimpe hongera zake huko aliko.
Kitonga ilitokana na neno kitonga.
Unaongea slope, sio mseleleko, vitu vya bure, yani kitonga.
Yeah.
Kwa hiyo tukaa na jamaa yangu Ezra akaniambia, bwana, yani ilikuja tu kama hivyo, mwana kwa kitonga ile, sio unaelewa eh? Akasema da, kwa nini tusiite bei kitonga? Sio unaelewa? Bei kitonga kwa maana gani yani? Bei sawa na bure, yani bei sawa sawa umeseleleka. Ndio imekuja hiyo. Hapa tuna t-shirt 10,000, tuna laba mpaka 15,000, 20,000. Kwa hiyo ni sawa na bure. Si unaelewa eh? Jinzi 17,000, 18,000 unapata jinzi nzuri kwa quality nzuri. Kwa hiyo ni sawa na bure tu, cadet kwa 17,000 tunapata. Yaani vitu kama hivyo. Kuna perfume hapo, je, perfume nyama mwingi sana, lazima unajua ukipendeza lazima unukie.
Tunaji
Si unajua?
Kuna njia yote ambayo tunaweza tukaitumia kutangaza biashara yetu. Tumeona kama vijana kama Navunja Bei wana gari ambazo zinatembea mtaani, zimefanya maduka yao kuwa famous sana, kwa sababu gari la Vunja Bei inatembea sehemu tofauti tofauti, lina nambari huku na huku na kule na huku, watu wanaona, jina linakuwa kubwa. Kuna plani yoyote ya tofauti tumepanga kufanya? Hatuwezi kufanya kama Vunja Bei. Tutafanya maybe zaidi ya Vunja Bei. Ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya maybe kikawa kikubwa zaidi ya walivyofanya wengine?
Plani zipo nyingi tu, plani zipo nyingi. Sisi kwanza, cha kwanza tunao uwezo wa kumuuzia hata nguo Vunja Bei kwa bei anaochukua yeye, sisi tunao uwezo wa kumuuzia, si unaelewa eh? Kwa hiyo ni hivyo, yani sisi tutafika kila sehemu, si unanielewa eh? Huu ni mwanzo tu, ndio maana tumesema bei kitonga, kwa maana bei sana bure, si umeelewa? Plani zipo nyingi, tutafikia, tunafanya delivery kokote, mtu anapelekewa mzigo kokote unatumwa, yani hata ukiwa Mombasa ipo kokote, yani ulipo, uhakika, yani biashara yetu ya uhakika, uaminifu 100%.
Hivi delivery ipo eh?
Kwa mtu yoyote yule anayetaka kufanya biashara na sisi tunamkaribisha kokote, awe Mombasa, awe Iringa, Njombe, wapi, kokote mzigo wake utafika kwa wakati atakaoambiwa. Yani tukikwambia bwana kesho saa 4, basi mzigo umefika saa 4. Yani wasiogope duka lilivyo au wasiogope vitu vilivyo, waje waingie. Yani sisi tunauza bei ambazo hata yule machinga wa chini anayemwaga mzigo hawezi kuuza. Kwa hiyo waje, wasiogope duka, wasiogope mandhari, wasiogope nini, waje waingie tufanye biashara.
Bana, kitu cha mwisho ambacho unaweza kusema kwa ajili ya chama yako Yanga, na tunawaambia nini wateja wa jezi za Yanga? Wakija lini watakuta zote, aina zote, mitindo yote? Madera sijaona.
Madera bwana hujayaona, lakini ukija kama kesho utayakuta hapa. Waje wanunue kwa jezi original za Yanga na timu yoyote Mbezi nzima, wilaya ya Ubungo, utaikuta bei kitonga. Original kabisa, hatuna janja janja, original kabisa kwa bei elekezi.
Bei elekezi ni shilingi ngapi brother?
Bei elekezi ya jezi ya Yanga ni shilingi 35,000 tu unaipata hapa. Yeah.
OG.
OG kabisa, yani chapa brand GSM.
Bana, sema na mashabiki wa Yanga ambao wanakuangalia kupitia Duma TV, Tik TV na HB TV.
Yeah. Mimi kwa mashabiki wa Yanga, mashabiki wenzangu wa Yanga, tuisapoti timu yetu. Timu yetu ipo vizuri, timu yetu mwaka huu inahitaji sana sapoti yetu ili kufikia malengo ya kuchukua ubingwa. Na inshallah mwakani tutaenda kushiriki CAF Champions, tutaiwakilisha vizuri nchi. Ni hilo tu.
Hatuna stress sasa hivi.
Hatuna stress. Wewe unaona babu, tumetoka kwenye moja moja, sasa hivi tushapanda, tupo kwenye tatu. Wenzetu ndo kama unavyoona.
Sawa. Bana, kwa jinsi ninavyowajua nyinyi, mnapopenda kusupport timu zenu, sasa tumeshawaletea bei kitonga. Na hisi kesho mtajaa sana. Sasa wanakupataje ili kufika hapa?
Bwana, sisi wanatupata kwa namba 0784 01 53 56 au kwa namba ya WhatsApp 0687 66 52 77. Duka lipo roundabout kama unaenda Maramba, ukitokea Mbezi stendi NMB au CRDB, unakuja kama unaenda Maramba. Ukishakata kona ya Maramba tu, fremu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, Utakutana na bango kubwa sana la Bei Kitonga.
Utakutana na bango kubwa.
Oh, yeah.
Sasa brother, tumalize na hii hapa. Vijana wengi wanaogopa sana kufanya biashara. Vijana wengi wameamua kuwa bodaboda na kufanya kazi zingine. Tunawaambia nini kama kuinspire?
Yeah. Mimi nachowaambia wasiogope. Biashara ni wewe mwenyewe mtu. Biashara unaweza ukaanza tena 10,000. Ili mradi tu ukiwa unathamini chako na kuheshimu biashara yako, basi inaweza kukufikisha mbali. Uamini kile unachotoa wewe na uombe Mungu, unaweza ukafanikiwa. Mungu hakuna kwake kinachoshindikana. Ukimuomba anakupa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kikubwa yani wasiogope, wasione nini sijui nini. Hakuna alianza biashara na milioni 100 au ngapi, hakuna. Mdogo mdogo, biashara nzuri ni ile unaanza mdogo mdogo, inaenda inaenda inakuwa inakuwa, ndio biashara. Lakini biashara hakuna anayeanza hap, anayeanza hapo huwa anakuja down kwa sababu haelewi biashara. Lakini biashara umeanza na 10,000, kesho umepata 15,000, 20, 30, 50. Ndio huwa hivyo biashara.
Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the West Magic Attraction. Hii ilikuwa ni HB TV. Bana, mimi nimevua fake, nimevaa OG Bei Kitonga. Kama unavyoona muonekano wangu na waka macho macho kama haya yapo kibao tu. Kuna sweta kama zile pale za kijanja, kuna sweta kama yalovaa Mnyamwezi hapa. Kuna viatu vya 10,000 na nini na nini. Ni wewe tu kuchukua gari yako kuja Mbezi Mwisho Bei Kitonga, afu unajipatia vitu vyako. Unavua fake, unavaa OG, umemaliza.
Asante Mungu, leo ni siku nyingine na kuja mbele yako Baba, nina ombi jingine Baba, wendo kimbilio, sina tena mwingine, sina cheki, nina furaha kama watu wengine. Yes, naitwa Kala Jeremiah, nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya kupitia HBTV. Respect.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.